Bwana, karibu tena katika media hii. Nimerudi kivingine na saa hizi tutakuwa tunaangalia kuhusiana na mambo ya forex kwa sababu ni kitu ambacho ni kinadumu na ni endelevu. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kubadilishana kuhusiana na forex trading na mwenyewe nafanya pia. Kwa video hii inahusu vitu ambavyo unapaswa kuvijua kuhusiana na forex kama ni introduction, na kuna vitu kama saba hivi ambavyo unapaswa kuvijua. Kitu cha kwanza, trading plan. Lazima ujue, je, unataka uwe una trade kama ni short term trader au long term trader. Inamaanisha unataka una trade kila siku au una trade labda kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara tatu. Inamaanisha unakuwa una set zile setup zako kupitia technical analysis mara moja kwa wiki, au unataka uwe una trade kila siku. Kwa hiyo lazima uwe na trading plan. Kitu cha pili, lazima mchague broker ambao unataka wewe kufanya hiyo forex, kwa sababu broker wanatofautiana kama njia za kudeposit, njia za kuwithdraw. Kwa lazima umchague broker ambayo anaendana na wewe. Kitu cha tatu ambacho unapaswa kuangalia hapa, develop a trading strategy. Strategy hii inatengenezwa na wewe mwenyewe. Of course unaweza ukakopi kwa mtu, lakini lazima wewe mwenyewe uwe na strategy, mbinu ambayo itakuwezesha kuweza kufanya hiyo trading. Kitu kingine lazima ufocus. Forex ni biashara. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina involve high risk. Katika forex kunakuwa kuna riski kubwa kuweza kupoteza ule mtaji wako. Kwa lazima ufocus kwenye hii biashara ya forex. Inamaanisha focus yake hapa ina involve labda kufanya uchambuzi wa soko kwa umakini zaidi na kuweza kuweka stop loss ambayo kulingana na wewe mtaji wako. Kitu kingine, keep it simple. Tumekuwa tukiaminishwa kuwa forex ni ngumu. Kwa hiyo unavyoingia kufanya forex trading moja kwa moja unaona ugumu, kwa sababu tumeambiwa kuwa forex ni ngumu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uweze kujifunza kutengeneza strategy yako na kuifanya forex kuwa ni simple. Kwa hiyo unavyoenda kufanya trading, ona kama forex trading kuwa ni simple kama ilivyokuwa mathematics. Mathematics ni ngumu, lakini watu wanafaulu. Kwa hiyo ni wewe tu kuweka mindset yako vizuri kuwa forex ni simple na una trade tu, ni kawaida tu, sio una trade mpaka unakunja meno. Kwa hiyo forex trading ni simple. Kwa hiyo hakikisha labda unakuwa na strategy nzuri ambayo itakufanya uone kwa forex trading ni simple. Kitu kingine, know your limits. Lazima uweke kikomo katika forex trading kwa sababu uwezekano wa kupata pesa nyingi kwenye forex ni mkubwa zaidi na uwezo wa kupoteza pesa kwenye forex ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo lazima uwe una limit. Kama wewe ni day trader, maana kila siku lazima ufanye trading. Kwa hiyo hakikisha unaweka kikomo. Kama mtaji wako ni dola 100, unasema labda mimi kwa siku lazima nipate dola ngapi? Nipate dola 10. Kwa hiyo ukishapata zile dola 10, useme nataka niongeze tena. Kwa sababu kwanza akili yako inakuwa imechoka. Kwa hiyo hata muda mwingine ukipata dola 7 unaweza ukatoka kwenye market. Maybe kama utaendelea kujifunza unaweza ukajifunza kwenye nini? Kwenye demo. Kwa hiyo lazima uwe na limit, uwe na kikomo kwenye trading zako. Kitu kingine ni patience, uvumilivu. Lazima uwe unavumilia. Ina maana uvumilivu katika forex trading, hapa uvumilivu ambao nazungumzia mimi ni wakati ule wa kusubiri ile thamani ya pesa ipande au ishuke kulingana na currency ambayo kulingana na pair currency ambayo unafanya nini, una trade. Kwa hiyo lazima uwe una uvumilivu. Kwa ikifika hapa mimi ndipo nitafungua oda yangu ya kubuy au oda yangu ya kusell. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi unaweza kunitafuta kwa namba hizo hapo.